Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mtoto mkutano kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake ambaye ni Nillan. Wanakuambia sasa hivi Nillan sasa mfanano unazidi kuongezeka, anazidi kufanana kabisa pamoja na Tiffah Dangote. Yaani sasa hivi amehama kabisa na mfanano umeongezeka, anataka kufanana, ameanza kuchukua sura ya dadake, sura ya kike. Kwa hiyo sasa waliokuwa wanasema kwamba huyu mtoto si wa Diamond, sijui watasema nini tena, kwa sababu kama ndo kaanza kufanana na Tiffah, na Tiffah mnasemaga kwamba anafanana na Diamond, je, mtasemaje tena hapa? Mambo yanazidi kubadilika kweli kweli. Waliokuwa wanasema kwamba oh, Diamond mtoto si wa kwako, hapa mtoto alipigwa, mtoto anafanana na Lil Q. Sasa sijui itakuwaje tena, sasa hivi naona wanabadilisha, wanasema kwamba akafanana na Tiffah. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya Zari the Boss Lady akiwa na mtoto wake Nillan. Mtoto anafanana na Tiffah kweli kweli. Hata mimi pia nimeweza kuangalia, nimeona wanafanana, wameanza kufanana taratibu, taratibu, anasogea, anasogea, anaanza kumfanania dada yake. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu ni damu ni ndugu, kwa watu wakifanana sio kesi. Inakuwa tu ni burudani kwa Diamond, anafurahia watoto wake wanafanana, vitu kama hivyo. Inakuwa ni furaha na timu Zari wakifurahia kweli kweli kwamba yes, mtoto huyu sasa hivi anafanana na Tiffah. Maana kama kafanana na Tiffah, basi atakuwa anafanana na Mama Dangote, anafanana na Diamond, anafanana na Esma, anafanana na Zari the Boss Lady, kwa sababu anakuambia Tiffah anafanana na Esma. Kwa hiyo sio kama Tiffah anafanana na Diamond, kwa hiyo anasema Tiffah anafanana na Mama Dangote, na wengine wanasema anafanana na mamake ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa hivi tunaangalia kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, afu tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na inasambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Kabla kuangalia wanasema kwamba mwenzenu nilijua ni Tiffah jamani, ka nyie kwa nini sasa jamani kaanza kufanana na dada yake hivi? Mbona ghafla sana? Watu wanawashangaza, imekuwa ghafla, mwanzoni hakuwa hivi, mbona imekuwa ghafla sana huyu mtoto ameanza kufanana na dada yake? Makuzi yanabadilika. Ndio maana kuna watu wengine unakuta utotoni alikuwa na sura fulani hivi, alikuwa anafanana na babake, lakini baadaye anaanza kufanana pia na mamake. Kuna mwingine alikuwa anafanana na mamake, baadaye anakuja kukua anaanza kufanana na babake. Kwa hiyo huyu hapa naye ameanza kukua anafanana na dada yake. Kwa hiyo ni kawaida sana. Alafu watu wanasema kwamba pia siku hizi mtoto kanenepa, kanenepa kweli kweli, inaonekana wanakula vizuri sana, wanatunzwa. Sasa babake Diamond anatumaga milioni 10 za kununua tu sukari. Just imagine sukari tu, anatuma hata milioni 200 za kununua nanili manyanya, mavitunguu, milioni 70 za kwenda watoto kwenda kununua vitu vya kuchezea, midoli, unajua zile. Pesa ipo, baba anatafuta hela halali. Wewe mtu anapiga show, saa 7 yupo Rwanda, saa 11 yuko Mwanza, kesho asubuhi saa yuko Rwanda. Yani ni mtu ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha watoto wake wanaishi maisha safi safi, wanakula vizuri, mamake anaenjoy, vitu kama hivyo, inakuwa ni burudani zaidi. Wanasema kwamba jamaa kanenepa pia, yani amebadilika sura, kanenepa, amekuwa mkubwa. Asivi kiukweli inaonekana matunzo baba mtu anatoa vizuri sana, ndio maana watoto wananenepa. Zari pia si ana pesa zake, kwa hiyo Diamond hata kama hatoi matunzo, yani Zari mwenyewe anajitosheleza sana kuwatunza watoto wakala vizuri, wakanenepa, wakanawili, bila hata babao kutoa shilingi 100. Anajiweza. Wasema hiyo Tiffah ulivyoandika weka tu tipo si tujue moja. Wasema kwamba nami nilizani ni Tiffah kwa kweli, yani amebadilika mtoto afu amenenepa, kamenawili, kanazidi kuwa ka handsome, yani kiukweli kanafaa kweli kweli. Kidogo nimwite Toto H Baba, yani kidogo nijue ni mtoto H Baba, kumbe ni Nillan amebadilika sana kila kitu. Sasa huyo amwite mtoto H Baba tena. Mwanatafuta kesi kwa Mama Dangote. Diamond huwa asumbuki na nyie. Ukimbambikizia tu mara mtoto wake, mtoto wa Diamond umchukue, utakaye pambana naye si Diamond ambaye ni baba mzazi, utakaye pambana naye ni Mama Dangote. Mama Dangote waone ujukuu zake unataka kuwaiba, wakati amepambana kupata ujukuu wa mtoto wa kiume muda mrefu. Mtoto wake akawa anamlia tu hela wanawake wengine, hawataki kumzalia. Sasa amezaliwa na Zari, alafu mtaka mchukue watoto wake, mtakubali shosho. Waso kwamba mtoto kafanana na Diamond sasa hivi, taratibu mtaelewa tu show, yani mtajua hamjui. Ndo kaanza kubadilika rangi, kabadilika na sura, Ameweza kufanana na Diamond Platnumz. Watandale wote wamenenepa, mashallah, tumebaki mimi na Diamond na Tahia, lakini wengine wote naona maisha yameshawapendeza, wameanza kupendeza. Wasema njoo tucheke wote jamani Esma. Wanasema kwamba shangazi yako aliniblock kitambo sana, hata nilisahau kama anaishi. Esma shaga ni bloko, sijui shida ni nini. Okay. Wanasema kwamba nilijua ni Nasibu Junior wa Tanasha, kumbe ni Nillan. Aise, kanenepa kwelikweli, amekuwa mzuri. Wanasema kwamba hata mie jamani nilijua ni Nillan. Wanasema da, sio kweli da, hata hawajafanana. Sema labda kwenye kusuka tu ndo kafananishwa na misuko ambazo huwa anasuka Nillan, anazosuka Nasibu Junior. Wanasema hivi mtoto umemsuka unamfunza nini? Hivi mtoto unapomsuka unamfunza nini? Jitahidi hata kumwekea mtoto vizuri, hiyo ndo amali yako ya baadaye, sio hivyo unamweka mtoto na misuko misuko, mtoto wa kiume anasuka ili uweje kwanza. Yaani kiukweli mimi huwa sipendi mwanamke ambaye anasuka mtoto wake wakati anajua sio vizuri kisheria na kidini wanakataza. Wasa kwamba ameshakuwa kibonge siku hizi, huyu dada anawatunza watoto wake, wamependeza, wamekuwa machibonge kwelikweli, wako safi sawia, burudani kwa wote. Wasa kwamba du, yangu macho, ila mtoto kumsuka hivi ni kukosea. Zari inabidi ajitahidi kwenye kulea watoto, asiweke mambo ya kike kike kwa watoto wa kiume, anakuwa anakosea sana. Kwamba asiweke staili za ukike kike kwa watoto wa kiume, anakuwa anakosea kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yanayoandikwa subscribe, baadaye na alama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo wewe unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia unakuwa umejihakikishia kabisa kila siku kila wakati utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Kusema baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa na updates nyingi nyingi zaidi.